Leo tunazindua utaratibu huu mpya wa kutumia vifaa hivi drones ambazo zimewekewa mifumo maalum ya kufuatilia kazi zetu za umeme ili kuweza kugundua njia zetu za kusambaza umeme ziko salama kwa kiasi gani, tunaweza tukazikagua. Yaani kama hapa mmeona tulikuwa na demonstrate namna ambavyo drone inaweza ikaruka na ikakagua hiyo njia ikachukua picha, alafu sisi tukapata image, tukafanya uchambuzi na wakati fulani tukapata analysis na tukajua usalama wa nguzo yetu na njia yetu uko salama au kuna damage zimeanza, tufanye matengenezo kabla madhara hayajatokea. Hiki kitu kilikuwa kinakula muda sana na kinasababisha tuna consume a lot of money. Emergency team zetu zinatembea, tunawasha magari, lakini wakati fulani unalazimika kukata umeme, wateja wanakosa huduma. Kwa hiyo sasa hivi tunazindua hizi drone ambazo tutazitumia sisi kwenye kukagua njia hasa za kusambaza umeme. Tutafanya ukaguzi hata kabla tatizo halijatokea. Kwa hiyo tutakuwa na images za njia zetu za kusambaza umeme, wahandisi watazifanyia tathmini, na mfumo wetu mwishoni utakuwa ni wa kisasa sana, utakuwa integrated na mifumo ya AI ambayo itatuchambulia yenyewe na tutapata taarifa moja kwa moja ya tatizo gani na liko wapi. Kwa engineer akitoka hapa au technician straight away anaenda kwenye eneo ambalo tayari image tunazo, anakwenda kulirekebisha, anarudi ofisini. Wakati fulani hata wateja wetu mnaweza msijue kama tulikuwa na changamoto fulani kwenye eneo fulani kwa sababu ya mapinduzi ya teknolojia. Kwa hiyo sisi tumeamua tusafiri na teknoloji na tuitumie teknoloji kwa kazi zetu za umeme, na tunataka wateja wetu wajue kwamba tunaanza safari hii sasa ya kuanza kutumia drone hizi maalum ambazo zimefungwa kamera maalum kwa ajili ya kukagua njia zetu za umeme, kutuwezesha kugundua matatizo kabla na tukayafanyia kazi, kupunguza muda wa wateja wetu kukosa umeme.
Tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kufanya inspection, lakini sasa tunaenda kwenye huu mfumo kwa kutumia hii teknolojia ambayo sasa tutakuwa tunaona hata kama ile pointi bado ndio kwanza tu imeanza kuachia kwenye yale maungio, tutaweza kuiona kwa urahisi na kuweza kupanga mpango kazi wa kuhakikisha tunarekebisha yale matatizo tutakayogundua kwa wakati huo na kwa pamoja, ili wateja wetu wasije kukosa umeme kwa sababu tu labda hiyo changamoto ndogo ilikuja ikawa mpaka ikawa kubwa na ikaja ikasababisha umeme